Tukisonga mbele, baadhi ya wabunge wanawake wameitaka seneti kutupilia mbali ombi la kumbandua gavana wa Meru Kawira Mwangaza, wakisema kung'atuliwa kwake na madiwani wa Meru hauna msingi thabiti. Wakiongozwa na mbunge wa Busia Catherine Omanyo na mwenzake wa Vihiga Beatrice Adagala, wabunge hao wanawake wamesema gavana Mwangaza hajahudumu muda wa kufanya kosa la kumwondoa ofisi.
This has not been received well, and we feel the MCAs might be acting on behalf of persons not happy with the Kawira's firm position. We therefore appeal to the Senate to reverse the ouster and protect Kawira against such ill motive moves likely to be the trend in other counties in the near future.
And hardly has this governor, Kawira, even known where the kitchen is, where the bedroom of the office is. Somebody is already saying she has already done some things that don't sit well with them. The speed at which they are having to get her out of that office is questionable.
Saa hii Kenya tunang'ang'ana na thuluthi mbili, sheria ya thuluthi mbili ya jinsia yeyote kwa uongozi bado hatujaifikia, na wale wachache tumepata, maana tumepata wachache sana wa mama magavana. Basi tukianza na kuondoa wale wachache wamepata, hii ni kurudi nyuma kwa uongozi ya kina mama.
So people, they've already collected around 90,000 signatures. That is good. They should even collect more so that these people of the MCAs can go for fresh elections, so they stop disturbing us. I mean, they are putting governors and holding them hostage. This is not fair to their country and even to the people of Meru County.